Nikamwambia yule alioa ni mkubwa kabisa Bi Aisha, miaka 9 mingi. Nikamrusha kwenye Biblia huko. Mwanzo 4:21, sikiliza hiyo. Mungu akamuumba Adamu, akamlaza usingizi, akamtoa ubavuni Hawa. Nikamwambia endelea. Akamwambia mkeo siku ya kwanza hiyo hiyo. Akamwambia mwingilie. Akamwingilia, akapata mimba. Namuuliza, alioa miaka 9 na alioa siku moja, nani mharibifu? Akasema alioa siku moja. Nani? Akasema Adamu. Nikamwambia kwa nini umemwacha Adamu ukampa Mtume Muhammad? Huoni kama una roho mbaya? Akaniangalia kama dakika 10 kwanza. Akaona huyu mzee vitu hivi anavipata wapi? Nikamwambia sasa sikilizeni, hakuna aya yoyote katika Biblia inawaambia Wakristo muoe. Nikapiga 11:29 na malizia, nikavuta handbrake. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nikamwambia maneno ya nani hapo? Yesu. Anasema mjifunze kwa nani? Kwake. Nikamuuliza alioa? Akasema hakuoa. Nyie kuoa mnajifunza kwa nani? Nikatulia kama dakika 3 hivi. Nikamwambia acheni dhuluma. Hao wake wote mliooa ilikuwa mali ya Waislamu. Wewe vitu hivyo unavyo, wewe vitu hivyo unavyo. Wewe una. Wewe acha. Acha haki ya Mungu. Na ndio maana wananiombeaga dua Wakristo wote nife. Tuombe dua Ustaz Mazinge afe. Na mimi napiga hapa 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 afi mkono tunakwenda sambamba.